Haleluya! Karibu mpenzi mtazamaji wangu katika nafasi nzuri ambayo Mungu ametupa ya kuweza kutafakari neno lake, na leo tutatafakari juu ya kufunga, ya ibada ya kufunga na maombi, na tusome katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 58. Tutasoma kuanzia mstari wa pili tutaishia mstari wa 8. Isaya sura ya 58 mstari wa pili hadi ule wa 8. Neno linasema, walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu. Hutaka kwangu amri na haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga, lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu, lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe, na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufunga vifungo ya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, siyo kuwagawia wenye njaa chakula na kuwaletea maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Amen. Haleluya. Nimependa tafakari maneno haya ya Nabii Isaya akiwaambia wana wa Israel. Ukisoma katika sura ya 59 anawaambia kwamba watu wamekuwa wanamwomba Mungu na wanafikiri Mungu hasikii, lakini anasema sikio la Bwana sio zito kwamba lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha nyinyi na Mungu hata hawezi kusikia. Lakini sura hii ya 58 anazungumza juu ya kufunga, anazungumza juu ya malalamiko ya wana wa Israel kwamba wanafanya ibada yao ya kufunga, wanafunga, lakini nabii kwa maneno haya tuliyosoma anasema mnajitaabisha nafsi zenu, na mnalalamika kwamba tunajitaabisha nafsi zetu na hatuoni kitu. Lakini majibu yapo katika mstari ule wa 8. Lakini ukisoma katika kitabu cha Amos unaona pia Mungu akizikataa ibada, anasema niondoleni kelele za ibada zenu, kwamba ibada hizi au funga hizi haziambatani na maisha ya kila siku. Kwa hiyo Mungu anazikataa. Ni kweli mnafunga na kuomba, ni kweli wewe ni muumini mzuri kanisani, ni Mkristo, unatoa sadaka, unatoa fungu la kumi, unafanya huduma zote kanisani, lakini mahusiano yako wewe na Mungu katika wakati huu nabii Isaya anafanya huduma ya unabii, ni wakati ambapo taifa la Israeli lilikuwa na udhalimu mwingi. Ukisoma katika historia ya Israeli unaona Nabii Isaya anafanya karibu kipindi sawa karibu na Amos. Amos ndio nabii wa kwanza anayewatangulia manabii wote katika Agano la Kale, anatangulia manabii wakubwa wote. Hawa akina Isaya, Yeremia wote wanakuja baada yake. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Amos unaona jinsi gani maisha ya taifa la Israeli ambavyo yalikuwa. Matajiri wa kipindi kile jinsi gani ambavyo waliwanyonya wale maskini. Ukisoma katika kitabu cha Amos unaona sana Amos anazungumza juu ya ufisadi ambao ulikuwemo katika taifa la Israeli. Katika nyakati zile Taifa la Israeli lilikuwa na ustawi mkubwa wa kiuchumi. Kwa hiyo uchumi ulikuwa uko imara, uko vizuri, lakini matajiri walikuwa ni matajiri sana na maskini walikuwa ni maskini sana. Na ndio maana ukisoma katika mistari hii unaona katika mstari ule wa tatu anasema, husema mbona tumefunga lakini huoni, mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii. Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Wote watendao kazi kwenu. Kwamba watu wengi walikuwa ni mafisadi. Kwa hiyo pamoja na kufunga na kufanya nini na ibada zote walizokuwa wanazifanya, lakini mtindo wa maisha yao, jinsi walivyo watreat watu wengine, jinsi walivyohusiana na watu wengine, ilikuwa haimpendezi Mungu. Kwa hiyo sadaka zao, ibada zao zikawa hazina thamani mbele za Mungu. Ndio maana anasema niondoleni kelele za sauti zenu, kwamba ibada zile hazina maana kwa sababu hazina uhusiano na maisha halisi wanayoishi. Ndio maana katika mstari ule wa 8 anasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kama ukifunga kwa usahihi. Tupo katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tunapotafakari juu ya Kwaresma, wengine wamefunga chakula, lakini kwa neno hili ukisoma mistari inayotangulia pale, anazungumza juu ya kuwapa chakula maskini, juu ya kuwavika wasio na nguo, juu ya kuwasaidia wenye shida, kwamba ndiyo ibada ambazo Mungu anazitaka. Ndio maana ukisoma katika Matendo ya Mitume anasema Dorcas alijaa matunda mema na sadaka, matendo mema na sadaka. Na hapa anazungumza juu ya kuwasaidia watu, juu ya kuwavika wasio na nguo. Kwa hiyo anasema utakuwa na afya, funga yako itakuwa na afya. Utafunga, utakuwa na swaumu ya kufunga, unafunga alafu unakonda. Maana yake hiyo sio funga ambayo Mungu ameichagua. Hiyo sio saumu ambayo ameichagua. Kwamba unaweza kuwa mfungaji mzuri, mtu wa maombi mzuri, lakini unafunga unakonda. Sasa hiyo sio saumu. Ukisoma katika neno hili mstari wa 8 anasema nuru yako itapambazuka kama asubuhi na afya yako itatokea mara. Kwa hiyo maana yake ukiwa katika mfungo huu wa Kwaresma, umefunga siku 30, lakini bado unang'aa, lakini bado una utukufu, lakini bado una afya njema, kwa sababu funga yako imekubalika mbele za Mungu. Na funga hii imeambatana na matendo. Funga hii imeambatana na maisha ya uchaji, maisha ya utauwa, maisha ya upendo. Kwa sababu katika Agano Jipya Yesu anasema kuna amri kuu mbili ambazo Mungu ametoa: mpende Bwana Mungu wako kama nafsi yako. Pili inafanana hii, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Kwa hiyo utakapojenga mahusiano mazuri na Mungu, jambo moja. Jambo la pili ni kujenga mahusiano mazuri na jamii inayokuzunguka. Iwe jamii ya waaminio, jamii ya watu wa Mungu, lakini iwe jamii wasioamini, kwa sababu kwa kupitia matendo hayo unaweza ukawavuta hata wale wasioamini. Mahusiano yako, matendo yako yakawa ushuhuda hata kwa wale wasioamini, wakaona kweli yule mtu amekubalika mbele za Mungu. Lakini pamoja na kutenda, ni kweli unaweza ukatenda matendo mengi sana. Wako watu ambao wametenda matendo mazuri katika jamii, lakini mahusiano yao na Mungu yakawa ya mashaka. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili ambavyo natakiwa uviangalie: mahusiano yako wewe na Mungu na mahusiano yako wewe na jamii inayokuzunguka. Amri hizi mbili kuu, kumpenda Mungu na kumpenda jirani, kwa sababu wako watu ambao kweli katika matendo yao wanazo shuhuda, hata jamii inawashuhudia kwamba fulani bwana ni mtu wa Mungu, lakini kwa sababu hawajui mahusiano yako wewe na Mungu. Mahusiano ya mtu na Mungu ni personal. It's very personal. Kwa hiyo lazima Ujue mahusiano yako wewe na Mungu. Ndio maana Paulo anasema, anamwambia Timotheo, jitahidi kuonyesha kwamba umekubaliwa na Mungu pamoja, mtenda kazi pamoja na Kristo. Kwa hiyo jambo hilo ni la mtu binafsi, kujua mahusiano yako wewe na Mungu yakoje. Ndio maana katika somo lililopita nilizungumza juu ya utakatifu na nikasema unatakiwa, Mungu anasema you shall be holy because me am holy. Mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Lakini utakatifu si kitu ambacho mtu wa nje anaweza kukiona, ni Mungu anaweza kuona. Na utakatifu ni jambo ambalo ni siri ya mtu na Mungu. Mungu ndiye anayekutazama wewe. Kwa hiyo anasema wakati wanadamu hawapo, unatakiwa wewe uwe mtakatifu. Katika giza, katika nuru, unatakiwa umwone Mungu yupo. Uwe na mahusiano na Mungu, ujue kwamba Mungu yupo hata hapa katika siri, si ndio? Mungu yupo katika eneo ambalo unaona kabisa hii ni siri, hapa hakuna mtu anayeniona. Lazima ujue kwamba Mungu yupo ananiona katika eneo hili la siri. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Mungu anakuona, maana yake ujue kabisa, je, katika mambo haya ninayofanya, je, najenga mahusiano mazuri na Mungu au nabomoa mahusiano na Mungu? Lakini katika mambo yale ya hadharani, wanadamu wanakuona, wanaweza kuwa na shuhuda nyingi juu yako, lakini Mungu atakukataa. Ndio maana ukisoma katika Injili ile ya Mathayo, anasema sio wote waniitao Bwana Bwana ambao wataingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo una wajibu wa kujiweka katika usafi wa maisha, katika funga ambayo inakubalika mbele za Mungu, ili uweze kuwa na afya ya mwili na roho. Kwamba ukiwa katika funga ambayo inakubalika mbele za Mungu, kwa matendo yako, kwa mtindo wako wa maisha, unaishi katika maisha ya kumpendeza Mungu, maana yake utakuwa na afya katika roho na afya katika mwili pia.